Matoto ilishenzi eh? Ramadhani yote nataka fanya nini ile? Naligwia hapa sebu ondoka hapa mpaka nijue kitakachotokea. Nitakalifuata kule kule. Ishia hapo hapo. Jamaa yangu, hawenda wapi mchana huu? Mchana wa Ramadhani na mtoto wa kike wenda naye wapi?
Hapana.
Wewe watakazini mchana.
Hapana, hapana.
Tangu ni juu nakuchungulia.
Hapana.
Watakajua mwisho watakazini mchana.
Nataka nikampe darasa.
Darasa hii mchana wa Ramadhani we na mtoto wa kike hamna darasa hilo, watakazini mchana.
Nampa darasa, nampa darasa, nampa darasa. Hapana, hapana, hapana bosi wangu, hapana.
Watakazini mchana.
Hapana.
Wakataa nini watakazini mchana?
Nampa darasa.
We tangu juu nakuchungulia, watakazini mchana. Watakazini mchana. Ila hapa sebu ondoka mpaka tujue kitakachotokea. Watakazini mchana, sio kweli nini? Nakuchungulia tangu ni juu kule nakuona. Watakazini mchana dewe. Watakazini mchana. Nisikwambie kwa nini na wewe mwanamkeo kashakukimbia. Watakazini mchana Ramadhani hapa.
Angalia sasa ndio mambo gani sasa?
Shakutoroshia mtuo, shakutoroshia mtuo.
Ndio mambo gani sasa haya? Ah, mnakuwa mna matatizo nyinyi, mkitoka Pemba mnakuwa mnajifanya mashehe.
Kashakankwendea huko, kankwendea huko.
Mnajifanya mashehe mnapotoka Pemba, si ndio?
Watakazini mchana wa Ramadhani we. Mdewe.
Umenifelisha, umenifelisha, umenifelisha. Haya ni hamna hata siku moja siku kama si leo Mpemba.
Hana kuzingwani mdewe.
Umeondoa mwanamke wangu bana.
Watakazini mchana wa Ramadhani.
Ah, wewe unajua bana nilipongera.
Na huyu nani tena? Ana wewe kumkuja mchana wa Ramadhani kama hii Ramadhani.
Ah, Mpemba na wewe kumbe umo. Ah!
Wewe siku ninambia ndani kuna darasa we.
Darasa gani Mpemba nilokuambia darasa gani Mpemba? Wewe Mpemba bana, Mpemba unajifanya ustazi kumbe na wewe pia ndiye.
Ah, wewe kachukue saa yako baadaye.
Ustazi njoo kidogo. Mara moja.
Naam ustazi mwenzangu.
Mashehe zangu, nimesikia yote mliokuwa mkiongea.
Ila huyu si shehe.
Sitaki malumbano hapa. Yaani kuna kitu nataka kuongea leo. Yaani hivi vitu vimekuwa vikitokea hapa kwa muda mrefu tu. Lakini leo naongea sio kwamba ni Ramadhani tu.
Ehe.
Sio kwamba ni Ramadhani. Yaani Mwenyezi Mungu alishasema katika Qur'ani yake tukufu na kutuambia. Alishasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu la takrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Tumeambiwa sisi tulioamini. Wewe si Muislamu shehe wangu?
Mambo shehe.
Na wewe ustaz wangu Muislamu?
Ndio, lakini yeye kafanya huyo, amefanya huyo.
Sasa najua yote nimewasikia. Nafikiri mmenisikia ndugu zangu. Huu mwezi wa kutafuta rehema za Mwenyezi Mungu na sio kufanya mambo ya kishenzi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anaona lile, yani jema dogo mtu atakalolifanya ataliona mbele ya haki, na baya dogo atakalolifanya ataliona mbele ya haki. Na ukizingatia ndugu yangu, huu mwezi wa Ramadhani tunatakiwa tuzitafute rehema za Mwenyezi Mungu. Ukizingatia hapa ndo kwanza tuko katika kundi la mwanzo, kundi la rehema. Tunatakiwa kutafuta rehema za Mwenyezi Mungu na sio kufanya mambo ya kihuni ndugu zangu. Haya ni masiku yenye kuhesabika tu, ayama maadudati.
Sasa.
Ndugu zangu mmenisikia? Kwa kumalizia tu jamani, tupeane mikono, tusameheane kwa aliyotokea. Kama nimewakosea naomba mnisamehe.
Hamna ustazi, hamna, haujatukosea.
Mimi hujanikosea, mimi hujanikosea.
Tuko sawa ustazi, tumekuelewa.
Basi kama sijakosea basi ndio hivyo ndugu zangu wa Kiislamu. Huu ni mwezi wa kutafuta rehema za Mwenyezi Mungu.
Tutaomba toba, tutaomba toba, tutaomba toba.
Ndio hivyo jamani, tusiwe tunakaa kizembezembe tu.
Haya inshallah.
Inshallah.